Na Jumapili hapo kesho itakuwa tofauti kwa waumini wa dini ya Kikristo kutokana na hatihati ya virusi vya korona.
Na hii leo mtazamaji, waumini wa Sabato waliofika kanisani leo walishuhudia mageuzi kwa namna shughuli zilivyoendeshwa, huku baadhi waliamua kutofika kanisani kabisa.
Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, gavana wa Kakamega Wyckliffe Oparanya ameagiza makanisa kufunga shughuli zake na wakazi wa kaunti hiyo kuabudu majumbani.
Utaratibu mpya ndio utakaofuatwa hapa katika kanisa Katoliki la Our Lady of Rosary eneo la Ridgeways. Tayari usimamizi wa kanisa hili limeshanunua kieuzi au sanitizer kuosha mkono kama njia mojawapo ya kujiandaa kuwalinda waumini wanapowasili kesho kwa ibada.
In all the strategic places, in the entrance when you're coming in, then also the entrance of the church, in all the sinks that we have, in all the washrooms and ablutions, and the children's halls that we have, or the youth hall up there, we are all having these sanitizers.
Na hiyo ni mojawapo tu ya mapendekezo kutoka kwa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini. Nyingine zikiwemo kutokuwa na maji matakatifu katika milango yao kama inavyostahili, kutoshiriki ishara ya amani na hata kutopokea sakramenti kwa mdomo, bali watapokea mikononi.
So they are required to create a throne. We ask them to create a throne, a left hand over the right hand. So when they receive the Holy Communion, then they pick it with their right hand to their mouth.
Makanisa ya Kianglikana pia yakitoa mwongozo kama huo. Hii leo makanisa ya Sabato yameanza kuhakikisha kwamba wanaoabudu hapa wanazingatia sheria hii ya jinsi watapunguza kuenea kwa virusi hivyo vya COVID-19. Kila anayeingia hapa alipata tone la kieuzi kabla ya kujiunga na waumini wengine.
Because we knew that today we are going to meet. So the first thing that came is the information that came from the government. And if it had not reached many people, we used social media. We made sure that we put hand sanitizers because the government advised. We have also advised people, if you're unwell, please keep off.
Kwa kawaida ananieleza kwamba kanisa hili lina uwezo wa kubeba waumini takribani 2500, ila leo sio wengi waliofika hapa na wale waliokuwa wakikaa mbali na mwingine.
We were also able to put some sanitizers at our washrooms, while we also have enough soap and enough running water.
Taasisi mbadala zimeweka mikakati ya kuona iwapo virusi vya korona vitaweza kudhibitiwa kwa kuweka viosha mikono. Lakini hapa katika steni ya basi, pahala ambapo ni pa umma, hamna lolote linaloendelea.
Ni ngumu kwa sababu sisi hapa abiria ni wengi na sisi kazi yetu ni ngumu. Kazi yetu kama utakubali kuchafuka huna pesa. So ukiniambia nianze kufanya hiyo zote kuosha, nitaosha mara ngapi? Hiyo chuma yenye nashika ndiyo abiria anashika anaingia ndani.
Walipotoka hali ikawa vivyo hivyo. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.